Awali ya yote nikukumbushe kwamba hii ni Sheko TV Online, maisha kwanza, na kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri ya kuelimisha na kuburudisha. Jina langu ni Amran Shekoloa na leo nataka nikupe elimu ya maisha ambayo huenda ikawa ni ukumbusho tosha katika siku zako za kuishi hapa duniani. Katika maisha tunaambiwa tuwafanyie wema wale ambao tunawapenda, tunawajali na kuwathamini. Nikiri kwamba kati ya watu ambao nawapenda na kuwajali sana ni bibi yangu mzaa mama Bi Zahran. Huyu anaishi kijiji cha Mulo kule Mlalo wilayani Lushoto. Kwa wasiojua, bibi huyu anilelea kuanzia nikiwa darasa la pili hadi la nne. Alikuwa akiniogesha na kunisindikiza shule. Hakika alinidekeza sana mpaka mama yangu mzazi Bi Rukia akawa anakasirika. Leo hii bibi yangu huyu ni mzee, anastahili kupata upendo kama ule alionionyesha enzi zile nikiwa mdogo. Lakini bahati mbaya sana mimi naishi Dar es Salaam, yeye yupo kijijini. Hata hivyo, ninapata nafasi ya kwenda Mlalo, lazima niende kumsalimia, na hivi karibuni nilimfanyia surprise ya kufika nyumbani kwake asubuhi na mapema sana bila kumtaarifu. Nikasema leo lazima nimfanyie kitu ambacho kitaacha alama katika maisha yake. Niliingia jikoni, nikatoa vyombo vyote vichafu na kuanza kuviosha. Nilipomaliza kuosha vyombo, nikafanya usafi, nikachanja kuni, kisha nikapika chai. Baada ya hapo, nikamwamsha. Alipoona kile ambacho nilikifanya, alifurahi sana hadi machozi yakamtoka. Hakika yalikuwa ni machozi ya furaha. Tukanywa chai huku tukipiga story mbili tatu, lakini usoni alionekana mwenye furaha isiyo na kifani. Kwa nini nimeandaa kitu hiki? Lengo ni kukumbusha wewe mfuatiliaji wa Sheko TV kwamba jitahidi sana kuacha alama kwa wale unaowapenda na kuwajali, tena wakati mwingine kwa kuwafanyia yale ambayo hawakuyatarajia kutoka kwako. Bibi yangu kwa jinsi alivyonifahamu hakutarajia kabisa kwamba mimi ningeweza kumfanyia kile nilichokifanya siku ile, na imani yangu ni kwamba hakitafutika kwenye ubongo wake milele. Hivyo niwakumbushe kwamba tuna wazazi wetu, tuna wapenzi wetu, tuna watoto wetu, ndugu, jamaa na marafiki. Tujitahidi sana kuacha alama katika maisha yao ili hata siku tukiwa hatupo kiwepo kitu cha kukumbukwa. Sijui mmenielewa. Anyways, kama wewe unayenitazama sasa hivi umenielewa, basi andika chochote hapo chini ili kuonyesha kwamba uko pamoja na sisi. Hii ndio Sheko TV bwana, maisha kwanza.